Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize mwana has_billion ameweza kureply kuhusiana na Kings Music kucheza wimbo wake kule Mtwara. Nadhani wewe utakulikuwa unajiuliza Harmonize atazungumza nini. By the way, tulipata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo ABDUKIBA alipanda kwenye stage ya Mtwara na akaimba pia wimbo wa Ameloa wa Harmonize, akaonyesha mapenzi ya dhati ya kwamba ana appreciate kile ambacho Harmonize alikuwa amekifanya. Kwa wale ambao labda walikuwa wafahamu, niwape hiyo story then wapeleke kwenye kile ambacho Harmonize amekifanya. ABDUKIBA wakati wako ndani ya Fiesta Mtwara alipanda jukwaani, na alipopanda jukwaani akaimba Ameloa ya Konde Boy. Na wakati anaimba Ameloa Konde Boy, kuna vitu ambavyo vilijitokeza. Miongoni mwa vitu ambavyo vilijitokeza ni watu kumsema vibaya, na of course nakumbuka wakati wanamsema vibaya, kuna baadhi ya watu ambao pia walijitokeza akamtetea, wakasema ulikuwa ni upendo. Unajua huwezi kulazimishwa cha kuongea mbele ya mtu ambaye unamkubali. Ulikuwa ni upendo na ulikuwa ni moja kati ya upendo ambao ilibidi upewe airtime kubwa sana, na baadaye pia uweze kuonesha ni kwa namna gani ambavyo mambo inabidi yaweze kusonga. So ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimejitokeza. Leo ningetamani sana wapeleke kwenye kile ambacho Harmonize pia amejitokeza na kuweza kumwambia official ABDUKIBA. Harmonize ameweza kwenda kwenye akaunti ya ABDUKIBA ambayo anatumia jina la Official ABDUKIBA, Official ABDUKIBA ya Official ABDUKIBA ya inamalizia na B A A, Kiba ya B I A A, ABDUKIBA. Sasa Harmonize alichokifanya, ameenda kwanza kumshukuru ABDUKIBA kwa kile ambacho kimejitokeza. Unajua sio rahisi kwa msanii mkubwa kutokea Kings Music pia kwa namna moja ama nyingine, japo pia of course wengine hawaamini kama ni mkubwa, anasema no, msanii mkubwa hatumiagi kiki kwenye maisha, so wanazungumza mengi sana. Mimi ambacho nimelazimika kusogezea ni kile ambacho Harmonize amekizungumza, na anasoma straight kutoka kwenye akaunti ya ABDUKIBA ambayo ABDUKIBA mwenyewe amejitokeza na kuweza kuelezea kile ambacho kimejitokeza, na of course ameweza kuandika ujumbe maalum kabisa Harmonize mara baada ya kusoma pia ujumbe wa ABDUKIBA. ABDUKIBA aliandika hivi: "This is Mtwara love." Ukisoma hapa ameandika Mtwara, akaachia emoji ya love na akaweka hashtag weka maneno, akaandika pia hashtag ABDUKIBA live in Mtwara. Na Harmonize baadaye alikuja akaiona, na Harmonize mara baada ya kuweza kuiona akasema siwezi kuacha hivi hivi, inabidi nifanye lolote lile. Naye pia akaja akaandika ujumbe, akaandika hivi: hii ilikuwa ni noma sana mzee wangu, akaachia pia emoji ya love. Na Harmonize mara baada ya kuweza kuachia haya, ABDUKIBA pia aliona reply akasema hivi, ati Harmonize, Mtwara inakupenda. Ati Harmonize, Mtwara inakupenda. Ulikuwa ni ujumbe ambao kwa upande pia wa Harmonize aliweza kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo watu walikuwa wamekubali kile ambacho alikifanya ABDUKIBA, lakini pia aliweza ku appreciate kile ambacho alikifanya ABDUKIBA, na ikawa ni moja kati ya ishara njema yale ambayo alikuwa anaendelea. Binafsi nimepata hii airtime ikanilazimu pia niweze kwenda kusoma baadhi ya comment za wadau wengine, tuone wadau wananzengo wanasemaje. Unajua unapofanya kitu kila mmoja na namna ambavyo ana respond na kile ambacho umekifanya, na of course ukiangalia kwa sasa hivi kidogo watu wana respond tofauti tofauti, na huwa wanazungumza vile ambavyo pia na wao wanaviona ni sahihi kwa upande wao. Kwa mfano, kwa sababu nimeshika simu na lazimika kuwasomea vile ambavyo vilikuwa vimeandikwa na muweze kuwa pia sehemu ya wale ambao watakuwa na wao pia mmeviona. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeandikwa kama sehemu ya comment section ambazo nasoma moja kwa moja kutoka kwenye akaunti ya ABDUKIBA ni comment hii ambayo inasema, jamani, naona wamekaa. Hajaongea ni nani ambaye amekaa, amesema hivyo. Lakini pia kuna mtu ambaye amesema hivi, usijisumbue kaka ABDUKIBA, mnakufa moja halafu theni mnaishi nayo. Nadhani alikuwa anazungumzia pia mara baada ya kuweza kuperform wimbo wa Harmonize, alikuja pia akaperform wimbo wa Simba. So nadhani hii comment ilikuwa inaenda pale moja kwa moja, na nadhani kwa sababu hizi comment nyingi zilikuwa zinazungumzia masuala ya kile ambacho Simba ilikuwa inaenda kufanya, Tuachane nayo, tusome comment ambazo zilikuwa zinahusiana na kitu ambacho alikifanya Harmonize, alifanyiwa Harmonize, yani ABDUKIBA alikifanya kwa ajili ya Harmonize, na kuona watu wanazungumzaje kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Of course mambo ni mengi sana. Niwasomee comment kama 10 hivi, alafu then nitaachana na hizi comment. Comment ya kwanza ambayo naisoma ni comment ambayo bado ina load comment section, ni kutoka kwa Mami Quiet Kiba. Anasema ABDUKIBA, umefanya unyama mwingi sana. Congratulations buddy, you killed it. ABDUKIBA, umefanya unyama mwingi sana. Congratulations buddy and you killed it. Nimeipata pia comment kutoka kwa mrembo anaitwa Stella Official. Stella anasema ulikuwa ni zaidi ya moto. Okay. Official Zakaria anasema hauna baya kakangu. Nimeipata pia hiyo. Anasema another thing, great appreciation. Thank you. Hatari sana. Ni baadhi ya maoni ya watu ambao wameweza kujitokeza na kuweza pia kuachia mawazo yao na yale ambao walikuwa wanayaona kwamba ni mazuri kwa upande wao. Na mimi of course, kwa sababu kazi yangu ni kuendelea kuwasogezea karibia kila update ambayo nakuwa naipata, basi nimelazimika hivyo. Lakini pia nina comment ambayo nilikuwa naitafuta ndefu kidogo, yani comment ambayo ni ndefu kidogo kutoka kwa Mfisha official underscore TZ. Nadhani kama unajitambua na unasikiliza pia hii video ya HBTV utakuwa pia unaelewa kile ambacho nakisoma, sababu ninasoma ambacho ulikiandika. Anaandika hivi: Big one, hivyo ndivyo wenye kupenda mziki wa bongo uende pakubwa wanatakiwa wafanye. One love. Hivi kitu inaanza kama masihara, nadhani alikuwa anamaanisha masiraha, ila baadaye itakuwa ni historia isiyofutika na yenye nguvu katika taifa la mziki wa bongo. Upendo, upendo ni neno fupi tu, ila linabeba hisia kubwa sana na ya ajabu. Kama kweli ukiteleza nayo na ukateleza na yanayokuhusu na yanayohusu huo upendo, basi itakuwa ni jambo kubwa sana. Big Brothers kabisa, Official ABDUKIBA and Harmonize. Saluti sana, na wengine wawe real kama ninyi mlivyothaminiana, ili Bongo Flava iwe top, maana kama ni kufika mbali muziki wetu upo mbali, kikubwa ni kuoneshana kwenye ngazi ili mambo yawe kitu bomba. Amekuja tena CB anasema Mtwara, Mtwara, Mtwara ni noma sana, na ni baadhi ya maneno ambayo kwa upande wake pia ameweza kuyazungumza na mimi nimeyasogeza kama ambavyo nimeyapata. Nina comment ya Nicholas anasema inapendeza sana, mimi ni mtoto wa ufalmeni but Harmonize kafanya kitu poa sana. You know that. Okay, unyama ni mwingi sana Mura. Anasema wale vijana wa Cambodia tunajuana. Do BM. Vijana wa Cambodia ni watu gani hawa? Anajua yeye. Nimepata pia comment ya Genuine anasema ameloa ni moto. Komenti zimekuwa ni nyingi sana mwana Harris Bilioni, na of course watu wanafunguka na kila mmoja anaelezea kile ambacho kwa upande wake anaona ni sahihi zaidi mara baada ya hiki ambacho amekifanya ABDUKIBA. Nadhani pia nimekupitisha kwenye baadhi ya comment ambazo nimezipokea. Ningetamani kusikia kutoka kwako mwana Harris Bilioni, kauli ya Harmonize na kila alichokifanya ABDUKIBA kwako imekaa vipi? Una lipi la kuzungumza? Ungepata nafasi ya kuweza kushare pia hii moment, ungezungumza jambo gani? Niambia kwa njia ya comment na nitaendelea kukusogezea pia update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Uendelea kwa semi Has Bilioni kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine, na najua bado na story nyingi sana ambazo nitakuwa naziandaa kwa ajili yako, na of course nitapambana usiku na mchana kwa ajili ya mwana Harris Bilioni ili uweze kuwa sehemu ya wale ambao watakuwa wamezipokea. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize, ABDUKIBA. Of course Harmonize pia ameachia album, itakuja baadaye, nitawasogezea hiyo story kwa undani. Mtakuwa sehemu ya watu ambao pia watakuwa wametambua kinachoendelea. Endelea kuwa sehemu ya Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.